Naomba niwaeleze kitu cha muhimu sana nilichowaitia hapa. Maana nimewaita, nataka kuna vitu vya muhimu niwaelezee kuhusiana na jambo lililotokea kabla ya wiki hivi na watu wa DUWASA. Ndugu zangu wanahabari, ilikuwa tarehe 19 nilianza kupigiwa simu na ndugu marafiki kwamba tunakuona kwenye habari, kwenye YouTube, inasemekana umeiba maji. Nikasikia, nikajaribu kuyafuatilia kuangalia kwamba wanandugu wananiambia habari zinatoka naiba maji na nimetangazwa kwenye media. Nikasema hapana, hii kitu lazima niifanyie kazi, nije niongelee. Na ndio maana nimewaita leo hapa ili niliongee hili jambo, wananchi wote wajue ukweli uliowepo. Ni kwamba nimesingiziwa, sijaiba maji ya DUWASA, lakini sasa naomba niwaelezee ili muyaelewe vizuri. Ndugu zangu wanahabari, ilikuwa hiyo tarehe 19 muda wa saa 4 asubuhi nilipigiwa simu na watu wa DUWASA kwamba wapo ofisini kwangu hapa na wanahitaji kuonana na mimi, na nikamwambia nakuja, haina shida. Nikaja ofisini hapa kuonana nao. Nilipofika pale sehemu ya tukio waliponiitia, wakanieleza kwamba hawa ni wasoma mita na wamekuja kusoma mita, ila wanaona kwamba naiba maji. Nikamwambia nielezeni wapi naiba maji. Wakanionyesha, muone bomba imekatwa hapa. Vipi, mbona kwa nini unaiba maji? Nikamwambia kwanza mimi siibi maji, naomba muelewe. Haya, tuangalie. Kwenye kuangalia pale ni common sense kwamba kimeonekana kwamba kuna fundi mimi najua nilimpa kazi ya kuchimba kuweka drainage pipes. Sasa pale alipochimba, ina maana kuna bomba ya DUWASA ilipita na ile bomba imekatwa pale bahati mbaya. Nimehisi vile, bado sijaambiwa na mtu. Maana mimi nilipofika pale nilikuwa hata hiyo habari sina. Ila kwa kuangalia tu nikaona hapa inaonekana huyu fundi atakuwa ameikata. Nikamwambia basi ngoja nimuulize na fundi anipe ufafanuzi zaidi. Wale wakasema, lakini wewe unasemaje? Kashangaa, sema wewe unasemaje? Of course mimi hapa ni kwamba najua hatujafanya kitu kibaya chochote wala hatujaiba kitu chochote. Nikamwambia hapana, mimi sijaiba kitu. Sijui walikuwa wanataka nini, lakini mimi nikabaki na msimamo wangu kwamba hatujaiba kitu chochote hapa. Basi haina shida. Wakatoka. Walipotoka mimi nikampigia moja kwa moja simu fundi wangu. Kaongea na fundi wangu anaitwa Shabani. Nikamweleza kwamba Shabani, inakuwaje kwamba naona hapa nimeitwa na watu wa DUWASA, kuna bomba imekatwa, mbona hujanipa taarifa? Akaniambia bosi, tusamee, hatujakupa taarifa, ni jana kwamba bahati mbaya tulikata hiyo bomba, na baada ya kukata hiyo bomba, kwa sababu ilikuwa jioni, tukaona tusikusumbue, siku ya pili mimi nitaenda tu kutoa ripoti.
Naitwa Shabani, ni fundi bomba wa Bwana Fahim hapa. Alinipa kazi ya kusambaza maji drainage system kuyapeleka kwenye manual kubwa kule. Lakini sasa bahati mbaya kwenye kuchimba hapa kuna zege. Tulitumia nguvu kubwa kuchimba, tukajua hakuna kitu chini, tukakata bomba bahati mbaya. Lakini tulivyokata jioni, tulivyokata tukumpa taarifa bosi. Tukasema asubuhi tunapoamka taenda DUWASA tukatoe taarifa kwamba bomba lao tumeikata ili waje waunganishe, kama kuna mananio yote tununue sisi waunge wao. Sasa kabla hajafika huo muda tunataka tujiandae kwenda kule, DUWASA wamekuja wasoma mita, wakaona ile hali, wakatutangazia kwamba sisi tunaiba maji, tumea bypass. Lakini kiuhalisia unaonekana hapa ni uchimbaji wa drainage system na hakuna mpira wowote ulioenda kwenye tenki au kwenye nini au ndoo mahali imewekwa inachotwa maji. Maana tumeambiwa sisi ni wezi.
Haikufika hata nusu saa, haikupita nusu saa. Ndugu zangu, haikupita nusu saa niliingiliwa. Watu wa DUWASA walikuja, ni kama walinivamia. Walikuja maofisa DUWASA wakiwa wengi, zaidi hata 8. Walikuja mapolisi, walikuja watu wa media, na walivyokuja hawakuja kwa busara wala nini. Moja kwa moja walivyoingia, twende kwenye tukio. Of course mimi nikawakaribisha, nilipoona kwamba wamekuja nikawakaribisha pale. Tulipokaribisha nikawapeleka kwenye sehemu ya tukio, Hawakunipa hata chance ya kuongea. Moja kwa moja, unaiba. Kwa nini unafanya bypass? Kwa nini umefanya hivi? Unafanya ujenzi, maji unatumia wapi hapa? Hebu naomba nijieleze. Hamna. Moja kwa moja kusingiziwa unaiba. Mmeona maji yangu?
Hatuhitaji hayo maji.
Nataka media iangalie.
Wewe, hatufanyi kazi hiyo.
Maji yangu inayotoka muangalie.
No, serious. Let us get serious.
Sasa mnajiuliza kwamba nafanya ujenzi maji natoa wapi?
Sikiliza.
Na waonesha maji napotoa.
Aha. Umesema kwamba yamechimbwa na fundi. Nimekuuliza fundi yuko chini ya nani? Chini yako. Hatuwezi kumhoji fundi, tunakuhoji wewe msimamizi wa ujenzi. Kwa hivyo mpaka sasa uko chini ya ulinzi, twende.
Ni kitu ambayo ilikuwa sio sahihi. Mimi nikawaeleza moja mbili kwa kupambana nao, kwa kurumbana nao kwamba ujenzi unaoendelea maji nachukua jirani hapa. Kwamba nyumba ya jirani ni ya kwangu mimi. Na kwa sababu hii nyumba bado maji haijakonektiwa, natumia maji yangu ya nyumba ya jirani. Wapi? Wafikiri wananisikia? Hamna kunisikia. Kilichotokea pale wakasema twende ofisini. Ila uko chini ya ulinzi na nini na mambo mengi. Mimi nikamwambia twende, haina shida. Tukafika ofisini kwa DUWASA, na pale tunapokuwa naelekea DUWASA nilimpigia na advocate wangu simu afike, na yule fundi pia nikamwambia afike DUWASA, na hatimaye tukafika pale DUWASA. Tulipofika DUWASA na wakili wangu alifika, nikamuelezea moja mbili tatu, akasema haina shida, na fundi wangu alikuwa amefika. Bahati mbaya walimkataza fundi asiingie wala asiongee chochote. Kwa hiyo ikabaki mimi na advocate wangu tuko pale ofisini. Tuliingia ofisi moja, kuna mkurugenzi fulani alituita pale, sijui jina lake sikumbuki, lakini tulipoingia ofisini kwake pale na tulipokaribishwa, wakaanza na kwamba kwa nini unaiba maji ya DUWASA? Mimi msimamo wangu ulibaki pale pale kwamba sijaiba. Kama kwenda mbele niko tayari, ila kuiba sijaiba. Lakini pia nilisisitiza sana, kwa sababu tulikuwa tunalumbana sana nao. Niliwasisitiza kwamba kwa nini mnanikataza au mnamkataza fundi wangu asiongee? Fundi ndo aliyetenda hiyo kitu. Sasa kwa nini yeye asiielezee? Wakamruhusu fundi aje, tukamuita fundi. Na fundi alipokuja pale, fundi wakaanza kumuuliza maswali, na fundi alijielezea vizuri sana. Fundi alivyoitwa pale akaeleza, bwana jamani, hii bomba nimeivunja mimi. Huyu bosi wangu wala hana habari hiyo, wala mimi sijamtaarifu. Nilijua kwamba siku ya pili mimi nitaenda kutoa taarifa. Lakini sasa hivi inasemekana ameiba au nini, ni maneno ya uongo. Ilitusaidia kidogo fundi alivyoongea vile, na pia advocate alivyokuwa anaongea nao, kwa sababu tulikuwa na ushahidi pia ya majirani na nini kwamba hatujaiba kitu, tuna evidence zote. Basi watu wa DUWASA wakaniambia kwamba sawa, tunakubali hiyo kwamba hujaiba, lakini lazima tu compromise. Lazima tu compromise kwa kulipia gharama za miundombinu ya DUWASA ulioiharibu, iwe wewe iwe fundi wako, wewe unajibika. Lazima hiyo gharama uilipie, na lazima wakati bomba imepasuliwa kuna upotevu wa maji utakuwa umetokea. Yale upotevu wa maji lazima itabidi pia ujibike. Nikamwambia haina shida. Kosa lililotendwa na fundi wangu haina shida, mimi nitailipia. Wakaniambia bwana, naomba ulipie shilingi 500,000 kama kompensate ya maji ya upotevu wa maji uliotokea na kama uharibifu aliofanya fundi wa kuvunja bomba ambayo ni ya DUWASA. Mimi nikakubali, nikamwambia haina shida, nitailipia. Na nikailipia on the spot pale pale, wala sikutaka wanipe installment wala nini. Nikaona haina shida, nimalizane nao tu. Nikalipa shilingi 500,000, walinipa account yao ya control number walinitolea. Na hii hapa ushahidi ninao, wanahabari, hii ni ushahidi ambao ipo, ni risiti nililipia shilingi 500,000. Nimelipia shilingi 500,000 mimi kwa sababu ya uzembe wa fundi wangu kupasua ile bomba kwa bahati mbaya na upotevu wa maji utakuwa umetokea, lakini sio kuiba, sijaiba chochote. Hii hapa ni risiti na ni evidence ninayo. Pia pale pale waliniambia kwamba lazima itabidi pia ulipie connection fee 15,000. Nikailipia tarehe 19 hiyo hiyo muda mchana, ilikuwa around saa 5 saa 6 ile naona walikuja, ilikuwa saa 4, kwa hiyo nadhani hapa ilikuwa muda saa 6 saa 6 saa 7 hivi nililipia hii hapa. Lakini pia waliniambia kwamba hii nyumba inadaiwa maji. Mimi pale ile nyumba nimeipanga. Sasa previous owner alikuwa na deni Na ndio maana ilikuwa imefungiwa. Kwa hiyo nikailipia pia. Nikailipia 78,000 ambayo ilikuwa deni ya nyuma, ili kuepushana matatizo yote. Nilivyolipa hizi zote, nikakiri mara mbili mbili kwa kueleza kwamba nimelipa haya sio kwa nia ya kusema kwamba nimelipishwa kwamba nimeiba. Nimelipa haya hasa hii ya shilingi 500,000 kwa sababu ya kuharibu miundombinu na upotevu wa maji. Na advocate wangu pia aliniunga mkono, na pia tuliwaambia kwamba tunaomba sana baada ya haya yote kufanyika, na mmekiri nyewe wenyewe kwamba mimi sijaiba maji, msije mkanitangaza, kwa sababu staili mlioingia nayo ofisini kwangu kuja sasa muda ule isije tena ikaniletea kunichafulia jina kwenye mitandao. Basi tukamalizana. Baada ya malipo kuchukua receipt yangu mimi nikarudi. Sasa ndugu wanahabari, kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba siku hiyo hiyo tarehe 19 usiku saa 5 naanza kupigiwa simu na rafiki zangu, ndugu, bwana tunakuona na media. Nadhani waliniambia kwamba kwenye YouTube, kwenye media naona umeonekana. Nini zaidi? Nilihisi na yale yale mambo, nikajaribu kufuatilia kuangalia. Kuangalia ndugu zangu, nachafuliwa jina. Mtumiwa amekamatwa akiiba maji. Jamani, mchana tumeshamalizana yote kwamba maji sijaiba, na ndio maana mmeniruhusu nilipe gharama ya upotevu wa maji na uzembe wa fundi kuharibu miundombinu, lakini bado wananitangaza. Kwa jambo hili lililotokea, kwa kweli limeniathiri. Limeniathiri kimawazo, limeniathiri kimambo mengi. Ni kwamba sijatenda na nimechafuliwa. Mimi kama mfanyabiashara nachukua mikopo, nacheza na mikopo, nafanya biashara na watu tofauti tofauti. Reputation yangu ikionekana kwamba huyu anaonekana ni mwizi, inaniharibia, na kitu ambacho sijakifanya. Kwa hiyo hiyo kitu ilinikera sana. Lakini ndugu zangu wanahabari, lazima niongelee kitu kingine ambacho kipo tu, cha ukweli kipo tu. Lazima niseme kwamba mimi kama mfanyabiashara naipongeza sana DUWASA. Naipongeza sana DUWASA kwa kazi nzuri wanaifanya kwa ajili ya jiji letu la Dodoma. Penye kuongea panaongelewa. Wanafanya kazi nzuri na waendelee kufanya kazi nzuri. Ila nachoomba tu nitoe ushauri mdogo kwa watu wa DUWASA. Nilikuwa naomba kama inawezekana wapewe mafunzo kidogo watumishi wa DUWASA kwa wale wanaekuja kwa wateja na kufanya operation au kufanya kazi yao yoyote. Wasimharibie jina, wasimfanyie fujo, waende kibusara, wamsikilize mteja na waangalie kama amekosea, fanyeni kazi. Lakini kama mtu hajakosea na mnamsingizia na kumharassment, inakuwa sio vizuri. Mfano mdogo naomba niutoe wa kwangu mimi uliotokea. Mimi tulishamalizana kwamba sijaiba, ni miundombinu yameharibika, yameharibiwa na fundi na nimecompensate. Na tulikubaliana kabisa kwamba hawataniwekea kwenye media, lakini bado wakatoa wakaniweka kwenye media. Hiyo jambo ilikuwa si nzuri. Kwa hiyo naombeni tu wawe makini na kazi zao na tuendelee kufanya kazi pamoja.
Baada ya kutoka hapo tuliambiwa twende DUWASA. Tukaenda DUWASA, tukaongelea hili swala likaisha, wakasema wanatupa fundi aje aunganishe hapo. Tukanunua mpira polypipe mita kama 7 hivi, akaja akapima yeye mwenyewe fundi. Na mpaka tokea tumpe hiyo nani mpaka leo hajaja. Ni siku ya 10 leo hajafika fundi. Na mpira uko hivyo hivyo. Kama je tungekuwa tunaiba haya maji ingekuwaje mpaka dakika hii?
Wewe kama fundi umeguswaje na hali hii?
Mimi imenigusa kwa sababu ufanisi wao wa kazi unakuwa sio mzuri. Sio mzuri. Maana mtu anapotoa ripoti kama kile kitu umekiona, mnatakiwa muunganishe haraka. Sasa mtu huyu mteja wao kishalipia kila kitu, anataka maji atumie, mama ameshamwambia mwizi wa maji. Unaelewa? Sasa mpaka dakika hiyo hajaunga maji na huyu mtu anahangaika tena, tunachukua maji kwenye tenki tena juu kule na nini, wakati kila kitu kalipia. Hii sio haki. Siku ya 10 leo kuunga tu coupling na kuifungua tu ile mita basi.
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye betri inayoweza kudumu siku nzima.